Majina yangu ni Madam Hazrat Latifa Makau Shehoza, ni mwenyekiti jukwaa la Tanga Women's Gala, lakini pia ni mlezi kwa Girl Guides kwa takriban zaidi ya miaka 10 sasa. Na leo nimeshiriki kuwa hapa kama mgeni rasmi kwa ajili ya mafunzo ambayo kwa leo walikuwa wanaangazia masuala ya mazingira. Binafsi nimefurahi kuona kwamba wamejikita kwenye huo upande. Kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa Tanga Women's Gala, msimu huu wa 8 tunasimamia swala la mazingira kwa kiasi kikubwa, uchumi wa bluu kwa maana ya fursa, lakini pia kutunza uasili na utamaduni wetu. Hasa kwa kuona leo hawa wamekuja na swala la mazingira, utunzaji wa mazingira, imekuwa ni faraja kwa kuona kwamba ni mabinti wadogo, wanafunzi ambao wanaenda kupata ile elimu kwa usahihi. Wanasema usikie taarifa sahihi kutoka kwa mtu sahihi. Wamekuja wakufunzi hapa leo kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuwafunza mabinti hawa. Kwa hiyo ni wakati sahihi kwa watu sahihi ambao ni wanafunzi kusikia kutoka kwa watu sahihi, kupata taarifa sahihi. Kwa mimi niseme jukumu hili sio la mamlaka ya mazingira peke yake, lakini kama jamii tunayo nafasi na wajibu wa kuona mazingira yanatunzwa, na katika kutunza mazingira ni pamoja na kutumia nishati safi. Ndani hapo tumesikia kilio cha gharama za nishati safi ambayo championi wetu Mama Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa ni champion namba 1 katika kuhakikisha jamii inapona kupitia nishati safi. Sasa kinapokuja kilio cha kusema nishati safi inakuwa ni gharama, nafikiri ni swala la uelewa na kuona tunafanyaje. Mama unamkuta na mitungi 5 ya gesi, mitungi kama mitungi, lakini akitumia anaweka, anapewa mwingine, anaweka, anapewa mwingine, anaweka. Kwa hesabu za haraka haraka, mimi nikiwa kama mjasiriamali au nikiwa kama mtu kwenye sekta ya uchumi, ile minne pale ilikuwa tayari inaweza kumpa gesi akaweza kurefill. Lakini kilio hicho pia taarifa zilizopo ni kwamba kimesikika. Sasa hivi tunaenda kufanya refill kwa kupitia bajeti ya mtu ambaye wanayo, kama vile ambavyo tunanunua vijaba vya tunaleta visado vya mkaa buku 2000, 3000, na nishati safi inaenda kuwa kwa namna hiyo hiyo. Kwa hiyo hatuna tena excuse ya kuona tutashindwa kutumia nishati safi kwa sababu ya gharama. Gharama ile ambayo tunaweza kuitumia katika nishati mbadala wa nishati safi ndio hiyo hiyo itaenda kutumika kwenye nishati safi. Kwa hiyo ni swala la muda, lakini by the time tunasubiri muda uamue, mtu ajione kwamba nina mitungi minne, huo mmoja nikiu dispose kwa gharama kwamba nimeweza kuuza, nimeenda kwa wanaouza nishati, ni kwamba naweza kupata refill ya ule mtungi ambao ninao. Kwa hiyo ni swala la kutumia kile ulichonacho, unakitumiaje kwa ajili ya kwenda kusoma. Tunapozungumzia fursa tunasema ni changamoto. Sasa hivi tuna changamoto tukisema ya usafi. Uzuri Tanga tumekuwa vinara wa usafi kwa mara mbili mfululizo. Ukinara huu wa usafi ni kwamba tunasafisha. Kwa kupitia kusafisha huko, ina maana uchafu unaoondoka, unaoondolewa, unaoondoshwa, tunaouondoa, tunaosafisha ni fursa nyingine, kwa maana ni bidhaa. Tuna mpango wa recycle, reuse, reduce, recycling. Tunapunguza kutumia vitu ambavyo vinaleta takataka, lakini tuna reuse. Hapo tunaona mpaka mafundi cherehani kwamba wanashona nguo, hata material zile wanazoenda kuzishona zikiingia katika mifereji zinaharibu mazingira. Kwa hiyo na zile zenyewe hazipaswi kwenda kutupwa, kwa maana kwenda kuchafua mazingira, zinapaswa ziwe reused. Tunaweza kutengeneza mazulia ya mlangoni, tunatengeneza mapazia, tunatengeneza vitu gani, vifungo vile vinavyotoka kwenye nguo chakavu vinatengenezwa vitu vingine, mapambo ya nyumbani. Recycling ndio hiyo ya kwenda kurejelesha kile kitu ambacho kinaenda kuharibu mazingira, lakini kinaenda kutengeneza bidhaa ambayo itampa mama, itampa kijana, itampa yoyote yule ambaye ameamua kutumia taka zile kama fursa ya kiuchumi. Lakini kingine pia upandaji wa miti, miti ambayo inapandwa mingi kwa asilimia kubwa, asilimia nafikiri takriban 35-40 ni miti ya matunda. Tukiitumia vizuri Hiyo ni fursa nyingine ya uchumi. Kwa kuuza mche wa mti wa matunda, kwa kuuza mche wa maua, kwa kuuza mche wa mboga, ni fursa nyingine. Kwa hiyo hakuna dharura yoyote ya kumzuia mtu kusema amekosa cha kufanya, amekosa kuiona fursa. Lakini kingine, fursa hizi tutaziona kwa kuwa na utayari wa kuweza kujifunza. Warsha kama hii iliyopo leo wanafundishwa mabinti, lakini zipo semina na elimu zinazotolewa kwa wamama, kwa tunasema waendesha bodaboda ambao ni maafisa usafirishaji, watu wengi. Kwa hiyo unapoenda kujifunza, unapotoka lazima utatoka na kitu. Wengi wamekomboka kwa kupitia hizi fursa za mafunzo. Tusichukulie kwamba anayetakiwa kusoma ni aliyeko darasani au ni mwanafunzi, hata mama ambaye yuko nyumbani, mjasiriamali mdogo, awe na kalenda ya kuona kwamba anao wakati wa kufanya ujasiriamali wake, anao wakati wa kulea familia yake, lakini ni lazima katika kalenda yake ya mwaka awe na nafasi ya kuenda kujifunza kitu kipya ili aweze aendane na spidi ya dunia inavyokwenda. Kikubwa Tanga Women's Gala tumejikita katika kutoa nafasi ya kuonyesha bidhaa hizi za majumbani. Fursa iliyopo ni kuonyesha kile ambacho una uwezo nacho, umeweza kukitengeneza. Mwaka huu 2025 tumekuja na bidhaa ya chai ya nazi ambayo imekuwa kinara miongoni mwa bidhaa. Sasa tunasema hiyo chai ya nazi, kama jamii yote inakunywa chai, jamii yote, wanadamu wote, kama unaamka asubuhi lazima unywe chai. Ukiweza kunywa chai ya nazi, mama huyu huyu aliyeko nyumbani atakapochukua jitihada ya kuweza kuijua hiyo chai ya nazi, ni fursa nyingine mpya ambayo kitovu ni hapa Tanga.